Gari hizo zitaanza ruti Kizimkazi, Mkunguni, ije Pwani na ije izunguke hapa. Lakini hayo huu unafika mwaka wa 5 hayafanyiki. Magari ya Kizimkazi yanatunyanyasa, itoke kule ije hapa iende Pwani. Kuna watu wanakaa mbali huko, inabidi wafate barabarani njia mbili, na kuna wengine wanakaa mpakani huko ulikombo, kuna hoteli ya wanakaa hoteli huko kunako mpaka wa Kizimkazi, Mkunguni na Dimbani. Kina mama usiku wafatie gari kule. Kwa nini? Na wanapokuja wanakubali wao wenyewe. Kwa hivyo hayo yapo na yanaendelea.
Lakini ikiwa hujaridhika, maana yake wewe unachotakiwa kukifanya, akikurejeshea change usiichukue. Si ndio kuna makonda anakuwa anafanya hivyo? Akiona uko peke yako anakwambia chukua nauli yako hii. Alafu yani asisumbuke, maana yake ile 1500 au 500 uliompa yeye hana shida nayo. Chukua hiyo, yeye anageuza. Wewe unachotakiwa unatakiwa usichukue pesa. Kikubwa unachotakiwa kufanya, unatakiwa uchukue namba.
Na tunashukuru kwamba swala hili tumewaeleza namna gani kisheria inavyotakiwa liweze kufanyika, na tunashukuru kwamba hatua tayari zimeweza kuchukuliwa, na tunashukuru kwamba kupitia kikao hichi changamoto hii ya usafiri inaweza ikatatuliwa, na tayari mkutano tayari ulikwisha kufanyika baina ya madereva na wananchi wa Kizimkazi Dimbani kwa lengo la kutatua mgogoro huu, na kupitia kikao hiki na vile ambavyo tulivyoeleza utaratibu wa kisheria, basi naamini changamoto hii inaweza ikatatuka.
Fikiria kwamba itakuwa umetufaidia, kwa sababu labda hili tatizo linaweza kufadhiliwa na kuweza kutatuka, kwa sababu tushapita mwingi huko nyuma na wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, lakini bado tunaona hatujafikia ufumbuzi. Kwa hivyo labda sasa hivi kwa vile mko nao karibu wahusika wa hili, tunafikiria labda linaweza likatatuka. Waandaji wa mkutano huu, kwanza ninachowashauri wasichelewe sana kufika vijijini kutaka mshauri kama Kizimkazi, yaani vijiji vyote kuwe na utaratibu ambao wa kupita na kuwasikiliza wananchi, sio kwa masuala ya ardhi tu, masuala mbalimbali ya kisheria, ya kiutawala. Tunahitaji vitu kama hivi watu.